Harakati za Mwaikenda zinaendelea kukuletea yaliyojiri katika ziara ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Dr. Nchimbi amesema daraja hilo likikamilika, licha ya asilimia kubwa kutumika kwa ajili ya usafiri, lakini wengi wao wataenda kwa ajili ya kulishangaa.
CCM oye! Misungwi oye! Rais Samia oye! Mbunge Mnyeti oye! Nitumie nafasi hii kuwapongezeni sana kwa kushiriki vizuri katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nimeambiwa miradi yote iliyofanyika hapa imeenda kwa mafanikio. Miradi ya shule, miradi ya zahanati, miradi ya kituo cha afya, miradi ya barabara. Hii daraja la Busisi ndio naambiwa bilioni 700 na bilioni 716, sio? Na kuna mtu alikuwa ananong'oneza kwamba wakati mpendwa wetu Pombe Magufuli aliyekuwa rais wetu alipofariki, watu wakasema daraja sasa haliendelei tena. Uongo kweli? Na lilikuwa asilimia 20. Uongo kweli? Sasa leo nimeambiwa asilimia 90. Asilimia ngapi? 90. Na mnakumbuka rais wetu alipochukua tu madaraka, siku ya kwanza aliahidi kwamba hakuna mradi hata mmoja ulioanzishwa na Rais Magufuli utakaokwama. Ametimiza ahadi, hajatimiza? Ametimiza ahadi, hajatimiza? Na hofu nyingine ilikuwa kwamba je, mwamba huyu kaondoka, mwanamke ataweza? Ameweza, hajaweza? Ameweza. Makofi kwa wanawake wote wa Tanzania. Wanawake wa Kitanzania sio wa kimchezo mchezo, uongo? Kwa kweli tuna Rais Samia ametupa heshima kubwa sana duniani. Na mnajua ni rais wa kwanza mwanamke Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia ameifanya kazi yake vizuri mno. Hakuna mtu anaamini kazi ambayo rais wetu amefanya. Hizi asilimia 10 ni kitu kidogo tu, zinamalizika muda si mrefu. Watu wanaanza kutumia daraja jipya, wanatumia kwa kutumia kama usafiri, lakini na wengine watakuja kwa ajili ya kushangaa kuona daraja zuri la Mwanza. Uongo kweli? Kwa nasema tuendelee kushirikiana. Tuendelee kutoa ushirikiano kwa viongozi wa serikali wa ngazi zote, tuendelee kutoa ushirikiano kwa mbunge wetu na madiwani, tuhakikishe kwamba tunawapa ushirikiano ili waendelee kutuongoza katika njia ya maendeleo, waendelee kutuongoza kwenye njia ya
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa wilayani Misungwi mkoani Mwanza ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.